Kikubwa sana ambacho nimejifunza ndani ya maisha ya Jean Claude Van Damme ambacho ningependa na wewe ufaidi ni pale aliposema msemo wa le vrai combat c'est le combat contre soi-même, kwamba vita vikubwa zaidi ni vita ambavyo unajipiganisha wewe mwenyewe. Na alifikia kusema msemo huu baada ya kujipiganisha sana kwenye tabia mbalimbali ambazo hazikuwa zinamruhusu kufanya vizuri ndani ya kazi yake. Unajua, Jean Claude Van Damme ni moja kati ya ma movie star wakubwa sana ambaye ni Mbelgiji, lakini alifanya kazi yake kubwa sana hapa Marekani. Kwa hiyo ili kufikia malengo ya kazi ambayo alikuwa anaifanya ilibidi ajipiganishe sana, kwa sababu alikuwa na tabia ya kunywa pombe sana, lakini pia madawa ya kulevya. Anasema kwamba tabia hizo zilikuwa zimemshika chini sana mpaka anashindwa kabisa kuperform kama alivyokuwa anatakiwa kuperform. Kwa hiyo alianza kujipiganisha taratibu taratibu, siku baada ya siku mpaka akaweza, na alipoweza kujipiganisha yeye mwenyewe katika mapungufu mbalimbali ambayo yalikuwa yanamzuia kufanya vizuri ndani ya kazi yake, basi aliendelea kupata mafanikio makubwa sana na yale ambayo yanampelekea nia kuwa na jina kubwa mpaka leo. Naamini nikisema Jean Claude Van Damme, kila mmoja kuna picha fulani ambayo anaipata. Katika hili nafikiri kwamba tunasoma kitu kizuri sana na muhimu sana ambacho nitapenda pia uzingatie katika yale yote ambayo unayafanya. Kitu cha kwanza ni kusema kwamba kuna tabia ambazo tunatakiwa kuziacha ili tufikie malengo ambayo tunayafukuzia, lakini pia kuna tabia ambazo si mbaya sana, tunatakiwa kuzipunguzia kasi. Tupunguze kasi ya hizo tabia, na kuna tabia ambazo tunatakiwa kutafuta tabia mpya, tabia mpya ambazo zitatufanya au zitatusaidia kufikia yale mambo ambayo tunayafukuzia. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunajifunza ndani ya msemo huu wa Jean Claude Van Damme. Lakini kitu cha pili ambacho tunajifunza ndani ya msemo huu ni kwamba hakuna mtu ambaye anakuja kukusaidia. Hakuna mtu ambaye anakuja kukusaidia. Hakuna mtu ambaye anakuja kukuambia toka kwenye TikTok, zima TV. Hakuna mtu anayekuja kukuambia anza kutafuta pesa, acha kulalala. Hakuna mtu anayekuja kukusukuma ufanye majukumu yako. Kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Anza kujipiganisha wewe mwenyewe leo katika yale madhaifu ambayo unayaona ili uweze kufikia mambo mbalimbali unayoyafukuzia. Na hivyo mpendwa, sitafanya haki kama nikimaliza video hii bila kukukumbusha mambo haya mbalimbali muhimu kuhusu majukumu yetu. Kitu cha kwanza ni kujua kwamba unatakiwa uchukue majukumu yako kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu usipofanya hivyo kuna mara utaonekana mdhaifu kwa watu ambao hawana nguvu kama za kwako. Kwa ni vizuri sana kujua kuchukua majukumu yako. Kama kuna kitu ambacho kinachangia sana kuaibisha watu wengi ni pale wanaposhindwa kuchukua majukumu yao na wanaikalia kuombaomba misaada kwa watu wengine. Na kitu kingine ambacho ni kibaya sana pale unaposhindwa kuchukua majukumu yako, unakuwa ni mtu wa malawama sana, unakuwa unalaumu laumu watu. Kumbuka kwamba unapokuwa mtu wa kulaumu sana, hiyo ni alama kwamba wewe haufanyii majukumu yako kazi. Kwa hiyo unatakiwa uishi ndani ya majukumu yako. Hakuna mtu ambaye anakuja kukusaidia kufanya hiki wala kile. Na unapopata msaada kutoka kwa watu, hiyo sio kwamba ni droit yako au sio kwamba ni haki yako. Ni msaada tu, watu wamekusaidia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo uko supposé, wewe ndo unatakiwa, ina maana wewe ndo unatakiwa kufanya hayo majukumu yako. Na kitu kingine kizuri sana cha kukumbuka ni kwamba unatakiwa kujua wakati gani uombe msaada na wakati gani usiombe msaada. Mara nyingi inashauriwa kuomba msaada baada ya kujisaidia. Ina maana kuomba msaada baada ya kujaribu, kujaribu na kujaribu ukapata matokeo fulani ambayo labda ni machache sana, na ukaomba watu sasa wakusaidie. Lakini wewe uko hapo umechora nne tu kwenye kiti chako, una command tu watu nisaidie hiki, nisaidie hiki, nisaidie hiki, alafu watu wakishindwa kufanyia hicho kitu unaweka lawama. Hicho kitu ndugu kitaendelea kupunguza heshima yako na nani. Kwa nini? Kwa sababu unaishi chini ya nani, ya kiwango cha responsibility ambazo ulitakiwa kuheshimu au ambazo ulitakiwa kuziishi. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba usimlaumu yeyote kwa kufanya mambo tofauti na yale ambayo Ulitegemea kwamba atakufanyia. Lakini unatakiwa sasa ujilaumu mwenyewe kwa kumtegemea mtu mwingine sana akufanyie. Naamini aina hii ya mawazo, aina hii ya falsafa itakusaidia sana kuendelea kujirudisha, kujirudia rudia mara kwa mara ndani ya majukumu yako. Endelea kukumbuka kwamba hiki ninachokifanya mimi ndo natakiwa kukifanya, hiki ninachokifanya mimi ndo natakiwa kukifanya. Kumbuka mpendo kwamba tunapotegemea sana msaada kwa watu, tunapunguza uwezo wa akili wa kutafuta suluhisho ya kitu ambacho kinatusumbua au kitu ambacho tunapenda kukipata. Na hivyo acha nimalize na mfano huu ambao ulinifurahisha sana, lakini pia naamini unafiti sana ndani ya subject au ndani ya somo ambayo tunayo leo, kwamba unaweza leo ukatupwa ndani ya park au niseme ndani ya hifadhi la wanyama. Na hapo tunachukua mfano ya wanyama wakali wakali kama vile simba. Alafu unapokuwa unafikiria kwamba kuna kikosi cha uokoaji ambacho kinakuja kukusaidia, uwezekano ni mkubwa sana wa wewe kurelax na kutafuta suluhisho ya kutoka hapo haraka iwezekanavyo. Lakini utakapojua kwamba hakuna mtu ambaye anakuja kukusaidia, basi kuna maajabu ambayo unaweza ukaonyesha ulimwengu siku hiyo. Kuna mbio ambazo haukufikiria unaweza ukazikimbia, ambazo siku hizo unaweza ukafanikiwa kuzifanya. Kwa nini? Kwa sababu ulijua hakuna mtu ambaye anakuja kukusaidia. Kwa hiyo ukiweka ndani ya kichwa chako kila siku kwamba kuna mtu atakuja, kuna mtu atakuja, kuna aina fulani ya uzembe ambao unaufanya ndani ya kichwa chako ambao unakuzuia kutafuta suluhisho. Nitaomba ushare video hii na watu wengine mbalimbali, lakini pia utuambie kwenye comment kitu ambacho umejifunza. Video hii imekugusa sehemu gani zaidi? Tutafurahi kukuja pia kukujibu kwenye yale ambayo utakuwa nayo ambayo yatahitaji labda majibu. Asante sana mpendwa, na Mungu azidi kukubariki.